Maandalizi yanakwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa mujibu ratiba ilivyo, maana yake mechi moja inapoisha ndio maandalizi ya mchezo unaofuata yanapoanza. Kwa sisi kama Young Africans, baada ya kumshona Kagera Sugar zile goli 4, ndio automatic maandalizi yetu kwenda kwenye mechi dhidi ya Ken Gold yalianzia pale. Hapa mzunguko wa pili hapa, huu ni mzunguko ambao kwa lugha ya mpira watu wanasema ni mzunguko wa lala salama. Kwa hiyo sio mzunguko wa kupoapoa, ni mzunguko ambao inabidi uwe tayari muda wowote na mzunguko ambao inabidi ujiandae kwa lolote wakati wowote. Yaani sisi Yanga hata kama bodi wangeamua tukitwange leo, bado tungeweza kukitwanga kwa sababu tuna utayari wa kutafuta pointi 3 kwenye mzunguko wa pili tuweze kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo upande wa maandalizi tuko vizuri so far.
Dozi gani ambayo imeandaa kwa ajili ya Ken Gold, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa na haijafanya vizuri kwenye raundi ya kwanza, raundi ya pili sasa hivi imejipanga, imesajili wachezaji wazuri wakiwemo nyota ambao wamewahi kutumikia Young Africans kama Bernard Morrison.
Sisi kwa Ken Gold hatujaandaa dozi yoyote. Tumeandaa mpango wa kupata pointi 3. Ndio kitu cha muhimu. Suala la dozi linategemea na mdomo wa Bernard Morrison. Yeye ndio atatengeneza kwamba anataka dozi ya kiwango gani, yani anaumwa kiasi gani, ili Daktari Saidi Ramovic ajue anaingia maabara kutengeneza dozi. Lakini sisi kama Yanga malengo yetu kwa Ken Gold ni pointi 3, ndiyo kipaumbele chetu. Tupambane tuchukue matokeo mazuri. Umezungumza vizuri, Ken Gold miongoni mwa timu ambazo zimesajili sana. Unajua kuna tofauti ya kusajili vizuri na kusajili sana. Wao wamesajili sana dirisha dogo. Muda wa kuonyesha Watanzania kama wamesajili vizuri ni kiwanjani. Kwa hiyo sisi kama Young Africans hatutamani huo mfano wao wa kusajili vizuri uje kwetu. So nataka tuingie tupambane, kama wana malengo ya kusajili vizuri wakawaonyeshe watu wengine, sisi tupate matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo sisi tunaheshimu mipango yao, tunaheshimu sajili zao, lakini Jumatano kipaumbele cha Young Africans ni kupambana kuchukua pointi 3. Yaani hiyo mechi sisi hatutamtazama mbele yetu kama Ken Gold, tutazama kama mtu ambaye ametuzuia mbele yetu na ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo kama tunakwenda kupambana mechi na mkasema mechi hii ni kubwa, basi pia mechi ya Jumatano ni kubwa, kwa sababu malengo ambayo tunayo safari hii ni kutetea huu ubingwa wa ligi kuu ya NBC na huu mzunguko wa pili kimahesabu, tukitandika watu wote, maana yake Yanga tumetetea ubingwa wetu. Kwa hiyo Ken Gold tunamsubiri kwa hamu KMC Complex siku ya Jumatano.
Hiyo huko kusajili kwao sana pengine kunaweza kukaongeza ugumu wa mchezo huo.
Sasa hilo mimi silijui. Ndio maana nimekwambia nimeona wamesajili sana. Sasa kama kuna usajili mzuri, maana yake lazima watafute kiwanja, watafute mechi, waonyeshe watu kwamba tumesajili vizuri. Lakini kwa sasa hivi unachokiona ni namba kubwa ya wachezaji. Hivi MC Mboneke alicheza timu gani kwenye tamasha lao? Alikuwa wa kwao pia?
Hapana.
Hapana.
Alikuwa mpinzani.
Lakini nilijua pia wamemsajili, maana Mboneke anajua mpira, nilijua pia na wenyewe wamemuongeza.
Wamemsajili.
Kwa hiyo wao Ken Gold watakwenda kuthibitisha kwamba wamesajili vizuri ni kupitia kwenye mechi. Ndio maana sisi kama Yanga tunajiandaa huo mfano wao kuthibitisha, tusiwe sisi. Sisi tupambane tuchukue matokeo mazuri, alafu wao wakathibitisha huko mbele. Tunajua wanapambana kwa ajili ya kubakia ligi kuu, wana malengo yao, na sisi kama Yanga malengo yetu, na ndio maana tumefanya pia maboresho kwenye timu yetu kuchukua ubingwa wa ligi. Kwa hiyo hayo malengo ya tofauti, kushuka na mtu anataka kuchukua ubingwa, ndio atakutana pale KMC Complex kwa ajili ya kupambana point 3 muhimu za ligi.
Kuna sehemu Morrison amewachokoza, tumemuona
Na ndio maana nimesema sisi kama Yanga Afrika,
Anasema mnaogopa MCL,
anawatia hasira.
sisi kama Yanga Afrika, malengo yetu Jumatano sio kucheza na Bernard Morrison, ni kucheza na Ken Gold.
MCFC.
Na malengo kwenye mchezo huo dhidi ya Ken Gold ni kupata pointi 3. Ila sasa mdomo wa Bernard Morrison ndio utamfanya Daktari Saidi Ramovic na utawafanya wanayanga sasa waifikirie hiyo mechi kwa upande huu ambao wanataka yeye. Sisi hatuchezi mechi kwa kumfikiria yeye kabisa. Ni mchezaji mzuri, ana heshima yake kwenye ligi yetu, lakini Jumatano dakika 90 hizi wala asijimilikishie focus kwamba eti Yanga wanajiandaa dhidi ya Bernard Morrison. Sisi tunajiandaa dhidi ya Ken Gold. Ila sasa mdomo wake ndio unaweza kutengeneza package. Unajua tunapokwenda hospitali ukiwa unaumwa, daktari kuna maswali anakuuliza. Unavyojielezea ndio anajua akupime nini, kama wewe ni wakaswende, ni wagono au wakuingize kwenye orodha ya UTI. Maana unajua kuna tofauti ya UTI, gono na kaswende.
Msijifanye kwamba hamjui, wakati wote mnajua kabisa matumizi ya Azuma ni nini mwilini.
Kumbe ni tofauti hiyo eh?
Hapa ifaa mnashangaa eti. Kwa hiyo yeye ndo atachagua kama anataka mechi ya namna gani. Kama ni mechi ya mdomo kwa ajili ya kuongea ongea, atakutana na wachezaji kama alivyoongea nani yule Mtenje Albano, akakutana na madaktari wakampima ugonjwa wake akapewa dozi anayostahili.
Mteja bado
Kama ambavyo Chalamanda alikuwa na Chalamanda nimwambie ni marufuku mwanzo na mwisho kutaka kumchocha Pacome na kidole. Tucheze mechi tu. Jana kwenye mechi juzi hivi muda wote kichoni kwa Pacome anataka kumpofua macho eh.
Muda wa penalti.
Alisema nataka kumtoa kwenye concentration.
kwenye mchezo yani.
Nimempa ofa kagoma Chalamanda kurudi. Nimemwambia mimi nina zawadi ya shilingi milioni 2. Chalamanda akae golini, Pacome apewe mipira 50 akidaka hata mmoja.
Penalti 50.
Eh bwana.
Yaani sio adaki, hata akimpagawisha Pacome akapiga juu angechukua milioni 2. Mbona amekimbia haraka Bukoba?
Sasa Ali, Bernard Morrison anasema nyinyi mnaogopa timu zinazoanza na MCMC na wao sasa hivi watakwenda kwa jina la MC Ken Gold.
Sasa angebaki achukue mbili hiyo. Ehe. Sasa sio wao tu. Yaani kama wao wanataka kujiita, ndio mimi ndio maana naogopa kumchukua Bernard Morrison na kuwabebesha zigo Ken Gold.
Ken Gold.
Unajua ni vitu vitu tofauti hivyo. Yaani kuna Bernard Morrison ambaye wote tunamjua, alafu kuna Ken Gold. Ken Gold wenyewe wana mechi yao na Yanga. Ila Bernard Morrison ana mechi yake ya Instagram. Anataka kuongeza followers kidogo, anataka watu wamjue kama yupo, kama kuna watu kidogo walikuwa amewakopa wajue kama tayari kashapata kazi, sasa anataka apambane alipe. Kwa hiyo ana ajenda nyingi, ana ajenda nyingi Bernard Morrison. Kwa hiyo si kama Yanga focus, hatuweki focus pale. Ila yeye atachagua sasa kama anataka kuendeleza hilo jambo, sio amchukue hata MC Garabi aje naye wampe jezi, sisi tutasubiri Jumatano.
Kama shida ni ma MC.
Ma MC wako wengi, MC Garabi, MC Mboneke, MC Katokisha, wote awajaze kwenye basi aje nao pale KMC, sisi tunamsubiri. Ila sisi Yanga malengo yetu ni Ken Gold. Kwa hiyo Morrison yeye anajitafuta kwa ajili ya ajenda zake.
Ali, ligi hii ni ngumu bado sasa hivi bado mpo na points moja, chini points moja kwa Simba. Jana kisasi wanasema wamewalipia. Mnakubali kwamba wamelipiwa kisasi?
Kisasi kizuri anatakiwa akilipe yeye.
Kipi?
Yeye tumeshamnywa mara 4. Kwa nini yeye ajipe majukumu ya kulipia visasi wengine wakati sisi na yeye ana kisasi chetu?
Ana deni lake.
Yaani wewe una kovu letu, alafu unajifanya unaangalia makovu ya watu wengine. Waambieni hao watu, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Machi 8 sio mbali. Ndio maana niliwaambia iwe kuna dhuluma zinafanyika, iwe kuna wizi watu wanadhulumiwa, siku ya haki inakuja. Yaani kama Mwenyezi Mungu alivyoitengeneza dunia alafu akaweka yaumul kiyama kwamba mnayofanya yote mtakuja kuhukumiwa hii siku. Basi Machi 8, ndugu zangu waandishi wa habari, ndio siku ya hukumu pia. Yote anayozungumzwa, anayefanya akafanya dhuluma, akadhulumu watu na nini, Machi 8 ikifika sasa ndio tutakutana. Kwa hiyo hawa wanaosema kuna kisasi wamekilipa kwa ajili ya Yanga, kawaambieni Yanga nasema nyinyi wenyewe mna mzigo wao wa kuutua. Utueni kwanza huo mzigo ndio mzungumzie wengine, na sisi tunawasubiri Machi 8. Yaani wasianze kujimilikisha furaha ya watu wengine wakati sisi na wao tuna jambo la kufanya tarehe 8.
Kama mimi nataka nifahamu mpaka hiyo Machi 8 inafika, wewe sasa kwa mapendeleo yako unatamani ukutane na mnyama akiwa hajapoteza mchezo wowote, yani mkiwa mnakutana na wewe?
Mimi malengo yangu, matamanio yangu ni Yanga achukue ubingwa. Nikutane na Simba akiwa kileleni, nikutane na Simba akiwa nafasi ya 10, mimi hilo sio kipaumbele. Kipaumbele changu ni Yanga awe bingwa. Kwa hiyo Machi 8 labda M23 waje, ligi isimame. Lakini kama amani hii Daktari Samia Suluhu Hassan akainyoosha ikafika mpaka Machi 8, tutakutana.
Itaendelea.
Iwe wanaongoza au wako nafasi ya pili au ya tatu.
Sisi ni bibi.
Unajua mzazi unapokuwa unalea mtoto humpigi mchana wa jua kali, unamsubiri jioni, ameshaoga, ameshakula, unamtandika, unamwelekeza kitanda kile pale, unamtandika, kalalie kwenye shuka pale, machozi ukafutie pale.
Ananung'unika kwenye shuka.
Kwa hiyo sisi kama wakubwa tunajua Machi 8 nini tutakwenda kufanya. Ndio maana hatuna papara, tumetulia, tuna busara, tuna hekima, tunasubiri Machi 8 ifike tukamalizane. Basi.
Jonathan Ikangalombo bado hajawa fit kuelekea mechi ya Ken Gold Jumatano.
Wewe alikwambia nani Ikangalombo hajawa fiti?
Kwa sababu hajacheza na kocha mwenyewe kwenye press amesema bado haja fit.
Swali zuri sana. Dennis Nkane yuko fiti hayuko fiti?
Kwenye press kocha ndio tulimuuliza akasema kwamba bado hajawa fit.
Sasa ninakwambiaje shekhe? Nisikize nikwambie. Mchezaji yoyote wa Yanga ambaye amesajiliwa na kikosi cha Yanga Afrika Atacheza kwenye timu yetu kwa sababu mwalimu kajiridhisha kwenye uwanja wa mazoezi, huyu mchezaji yuko tayari na mipango ya mechi inamhitaji. Unaweza ukawa uko fit kweli kweli kama Mwakinyo, lakini mechi hiyo haikuhitaji, inataka mpango tofauti. Kwa hiyo anachukuliwa mtu ambaye mpango wa mechi hii unamfiti. Kwa hiyo Ikangalombo, Dennis Nkane, Shua Boy, Faridi Musa, Chama, Aucho na wengine wote, mpango wa mechi na utayari wao kwenye uwanja wa mazoezi ndio utawapa nafasi. Haijalishi umesajiliwa leo au umesajiliwa mwaka juzi. Kinachomata ni ndio maana sisi Yanga tukienda uwanjani hatuendi kushangilia goli kafunga nani, tunashangilia Yanga yetu imeshinda vipi. Basi tumeshinda ngapi? 3, pointi 3, tunarudi nyumbani kujipongeza. Mipango ya kwenye pitch ni mipango ya benchi la ufundi, na sisi viongozi standard yetu ni kuto kuingilia kinachotokea pale Avic Town. Yaani leo tumesajili mchezaji alafu kampeleka mazoezini na ukatuma na kibaasha, mwalimu huyo aanze huyo, tuna hela zetu. Hiyo sio taratibu ya Yanga. Yanga unasajiliwa, mchezaji anakabidhiwa kwa benchi la ufundi, anakwenda kuandaliwa, na ikitokea mechi inamhitaji atapewa nafasi. Kwa hiyo nyie msijiandae na Ikangalombo, jiandaeni kuiona Yanga.
Hata benchi basi
Sasa shekhe, abasi atakuja kukaa kwenye kiti. Si mama yake benchi akaja na kiti chake pale cha plastiki akaa.
Ali jana ndugu yako umempa jina jipya MVP Aziz Ki. Watu wametafsiri kama dhihaka hivi.
Jina gani?
Azizi mapenzi.
Yeah. Naona sasa huyu shehe. Nikwambie kitu kuhusu Stephane Aziz Ki. The more mchezaji kama huyu anajadiliwa, anathibitisha ukubwa wake. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana. Na hakuna namna watani zetu watamsahau Stephane Aziz Ki. Iwe anacheza mpira hapa au ataondoka hapa, jina lake litabakia kwenye kumbukumbu yao, namna anavyojua kuwashona.
Au
Kwa hiyo ukisikia watu wanamtaja Stephane Aziz Ki kila mada, kila muda, yani mtu kazungumza jambo, Azizi yuko Dar es Salaam, mtu yuko zake mkoani, kamtaja Azizi. Kakaa mtu na biashara zake, kamtaja Azizi. Ujue tayari huyo mtu kipele kimeshaanza kuwasha, anasubiri siku ya kukunwa. Na mkunaji ni nani? Malizia. Kwa hiyo Azizi, yes, yani ukiona tu mtu amekaa tu mahala, Azizi hajacheza, yeye anazungumza Azizi, Azizi hivi, Azizi hivi, Azizi hivi, jua tayari kipele tayari kimeshaanza kuwashwa, na hicho
Stefan ndio mkunaji.
anamhitaji.
kipele kinamhitaji mkunaji, na huyo mkunaji ni mwamba wa Ouagadougou, Stephane Aziz Ki. Atawakuna wote wanaowashwa kuhusu yeye, atawakuna, wala wasiwe na haraka. Siku itafika watakuja na atawakuna.
Mkunaji yuko vizuri.
Mkunaji yuko vizuri. Maana ni kama wivu sasa. Maana ni kama wivu, yani Aziz Ki kutoka na Hamisa Mobeto, mtu unapata wivu, mtoto wa kiume kabisa. Yaani mtoto wa kiume kabisa, na juzi
Kwa hiyo kuna watu wanaumia.
Anateseka.
juzi tu hapo umetangaza umeoa. Juzi juzi tu mtoto wa kiume unapata wivu, mtoto wa kiume mwenzio akiwa na goma.
Maanake ni unaitafsiri vipi?
Yaani mtu unakaa tu from nowhere tu, yani wivu tu unakushika. Azizi bana, Azizi mapenzi. Unataka mapenzi afanye na nani sasa? Yaani wewe ukiumia mapenzi anafanya na Mobeto. Unataka afanye na nani hayo mapenzi? Manake unajua Aziz Ki nimeona na hii agenda hii mmeiset very strategic. Hata kwenye mechi ya juzi. Nimeona baadhi ya vyombo vya habari eti mmeandika baada ya kutoka Dubai Azizi akosa penalty. Wivu, yani dakika chache zilizopita Azizi katoa bonge ya assist iliyofanya mechi ikabadilika kutoka bila bila ikaenda 1-1. Hamjaandika baada ya kutoka Dubai Azizi kapiga bonge la assist. Mmesubiri katoka Dubai kakosa penalty. Ni wivu. Na wivu niwaambie, achieni wawe nao watoto wa kike ambao wana wivu wivu na mambo hayo. Watu wa kiume msipaze mishipa kabisa eti haya Azizi mapenzi, unataka kufanya mapenzi na nani? Kama wewe inakuuma, basi tuchagulie. Basi wewe chagua bana, usifanye mapenzi na Mobeto, tukupe huyu. Tuchagulieni, hatuna shida, atafanya nao. Lakini cha msingi ndio hicho. Ukiona mtu anazungumza zungumza sana mambo ya Aziz Ki, mchunguze vizuri au muulize kipele kiko wapi? Tayari kishaanza kumwasha huyo. Anasubiri aje kukunwa na atakunwa.
Mwezi mmoja umebaki.
Azizi anaga msalie mtume kwenye hizo mechi. Azizi anaweza kucheza vibaya mechi zote, sio hiyo mechi ya ukunaji. Stephane Aziz Ki mwamba wa Gadu.
Nitakuwa nashukia sana zile rangi.
Hizo ndo mechi zako, sababu ana mafuta maalum. Unajua kipele ukitaka kuvaa kipele hivi unakifanya kwanza kama kinaiva hivi,
Mpaka Zuberi ajue.
Kinalainika.
kinalainika hivi. Sasa Azizi ndo michongo yake hiyo.
Mechi hizi hizi za watu si unawashwa hivi, anakupaka mafuta vizuri, kipele kinaiva hivi.
Wanasema nao na staili mpya, nao wana mtu wao anaitwa mpekechaji.
Alafu anakukamua. Nani?
Ateba huwa
Mpekechaji.
Panzu
Ndio shida yenu waandishi wa habari, ndio shida yenu hiyo. Sijui, yani unajua sasa hivi imekuja staili kwamba Yanga ndo kama ndiyo content yenu mnayoitegemea mjini. Either kwa kuisema vizuri au kuisema vibaya. Yaani Yanga ndo content yenu mama.
Hiyo ni kweli.
Mnazunguka nayo, mnahangaika nayo. Kipindi Prince Dube hapa hajafunga goli, hajatoa assist, mlikuwa mnatoa mishipa ya shingo afunge goli. Kipindi Pacome anacheza hajafunga goli, haja assist, mnatoa mishipa ya shingo, mnabishana kuhusu. Azizi pia kila siku alikuwa na assist, lakini bado Azizi bana yuko chini ya kiwango. Amekuja mtu hapa kama kitenesi ta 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 ta. Tena mnaona kama ndo kitu gani, mnafananisha na Yanga tena. Jamani, hizo sio level zetu. Sisi Yanga level zetu ni nyingine. Ukiona mchezaji mkubwa ujue mchezaji anacheza Yanga. Yaani kama hauko Yanga we sio story. Ndio maana hamwezi kuwajadili hao wachezaji wenu mpaka muhusishe na Yanga. Maana yake Yanga ndiyo inatoa hizo content. Kwa hiyo wachezaji wote ukijiona wanacheza timu nyingine isiyokuwa Yanga, ujue ni mchezaji ambaye huna story, huwezi kuzungumzwa kwenye media. Aidha ukizungumzwa ufananishwe sasa.
na wengine
Huyu kama Pacome huyu.
Ni vibaya kufananishwa.
Huyu kama Chama huyu.
huyu kama Maxi
Si mchezaji mkubwa shehe, huyu kama Maxi. Yaani lazima ufananishwe na. Kwa hiyo hatuwashangai na nyinyi mnavyotengeneza ajenda kuwakuza hao wachezaji. Lakini viwango vyao ni vya kawaida. Yaani hao wachezaji aina yao ya mpira, mimi kama ningefanya mazoezi wiki mbili tu fit kabisa nikakomaa pale na fitness coach wiki mbili, mimi ningechukua jezi na mngemrudisha kwao.
Pale pale.
Mimi hao wachezaji wenu mnawasifia hao.
Panzo.
Mimi nimecheza mpira ndugu zangu, msione hivi nimecheza boli mimi. Hawa wachezaji wenu mnawasifia sifia hao huko kina Pacome mnawafananisha mbali sana. Hao ni malevo za profesa. Hawa wachezaji wenu wavunja kuni hao kama vitenesi hao. Mtu aeleweke danki danki hapa. Kuna mnyama gani anakimbia yule ana mfuko hapa, aitwa nani yule?
Kangaroo
Kangalo ndo wao sasa. Ta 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 ta, fumo mpira gani sasa? Mimi ningefanya mazoezi wiki mbili tu, mngenipa jezi na mngeniimba kwa heshima.
Ali, mashabiki wa Young Africans saizi wameonyesha thamani kubwa kwa wachezaji wao.
Bwana Ali.
Baada ya mchezo wametengeneza kitu kikubwa, wanawapa zawadi wachezaji yule ambaye watakuwa siku hiyo wamemfurahia na mgawia kidogo ile na mambo mengine kama haya. Kwenu ninyi mmelichukulia kama jambo la namna gani thamani ile ambayo mashabiki wanaitoa?
Kwanza ndugu yangu, zile hela unajua mimi nilikuwa nafikirigi ni hela ndogo. Nilikuwa nafikiri labda mtu anaweza akachangiwa pa labda 60,000 hivi, labda ikafika 150,000, 200,000. Lakini siku moja nilienda kwa Pacome Zouzoua.
baada ya kuchukua mchuzi wake
Yes, siku ile ambako Pacome alipata zile hela. Usiku nikaenda kuzungumza, nilikuwa na meeting naye, nikaenda kukutana naye. Player wa Kitanzania wakishachukua hela hawa uzikuti baadaye.
akina Kibwana
Kibwana hela yake iliisha pale pale.
alifanyaje?
Sijui kijana ana shida gani ule ambazo zinahusisha hela. Yaani baada ya kuchangiwa ziliisha pale pale, alitoka yeye na jezi yake tu pale. Sijui alipeleka wapi zile hela. Lakini Pacome usiku nilimkuta na kile kibunda. Alikuwa na begi lake hivi. Sasa tumefika pale akazifungua mezani kwa ajili ya kuhesabu na nani. Fuzo kwa na shilingi shilingi, pana 10,000, 10,000, pana 5,000 5,000, 2,000 na nini. Zile hela jumla zilikuwa 6,700,000 kama na 80 na ngapi na 3 na 2 hivi. Jumla.
Zile zilizochangwa pale,
Jumla shekhe. Nikasema kumbe wanayanga wanakuja na vibunda vingi uwanjani, na hiyo ikafanya sasa wachezaji wanakuwa na, ujue mechi ikiisha, kama mmechunguza vizuri wachezaji wa Yanga, baada ya filimbi ile pia pia pia, ni kama wana delay delay hivi.
Hawatoki. Hawatoki.
Hamjagundua hilo jambo?
au wanasubiria wasikilize nani man of the match
Kwa sababu mashabiki wao wana Yanga washampa hela mtu ambaye sio man of the match. Kibwana alipo hela akiwa sio man of the match. Mashabiki wa Yanga wanajua football. Wanaona leo nani kacheza vizuri. Alafu wao ndo wanaamua, sio sisi viongozi. Wao ndo wanaita Maxi njoo. Kwa sasa hivi ni kama kuna kudelay delay hivi. Unaona mara Jobu kavua shin guard, mara kaishika. Sasa uende anasubiri yani kama anasikilizia hivi kidogo kama naweza nikaitwa.
ili waokote.
Kwa hiyo imeongeza pia hamasa na player hawajui. Yaani unaweza ukafunga goli na usiokote. Yaani jinsi mashabiki wangu walivyotengeneza hii zawadi yao, unaweza ukafunga goli ukaassist na usiokote hela yao.
Na usipate sasa.
Akaja kupewa kipa akapewa beki. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo hata haileti ule kwamba bana akanifunga hii nipate hela mashabiki. Unaweza ukafunga na wakupi. Wao wanaona kwamba hii mechi leo hii tumpe fulani. Sasa mechi hii ya Ken Gold bana, wamenitumia ujumbe maalum, ni ombi maalum.
Wananchi hao.
Wananchi wenyewe tuma sana message sana wakiniomba, bana mwenyekiti, Tuna ombi. Tunaomba ili ombi ulifikishe kwa viongozi, kwa benchi la ufundi na kwa wachezaji. Tunahisi yuko mchezaji mmoja kwenye timu yetu bado hatujampa thamani na heshima anayostahili kwa anachokionyesha akiwa na timu yetu.
Kwa anachokionyesha.
Nikamwambia mbona naona kila siku tunafanya vizuri? Akaniambia bado. Nikamwambia nani? Wakaniambia daktari wa mpira Khalid Aucho. Tunahisi bado kama wanayanga kwa performance yake jana, jasho lake analolitoa na nini. Unajua Aucho hawajai kumuona hata kwa bahati mbaya akipewa tuzo ya man of the match. Ushakuona nini? Haijai kutokea hata kwa bahati mbaya Khalid Aucho ameingia kwenye kikosi bora cha msimu. Haijai kutokea ameshinda tuzo ya kiungo bora. Lakini sio kwamba misimu yote Khalid akiwashi. Inatokea tu kwamba yani sasa sijui yani huwa anasahaulika, yani sijui inakuwaga vipi yani. Yani watu wakati wanachagua viungo bora huwaga wanamsahau Khalid Aucho.
Juzi pia palikuwa pana mjadala baada ya kutangaza.
Akikiwasha Khalid yani kwenye kuchagua ile na nini watu kama wanamsahau hivi. Kwa hiyo wanayanga wakaniambia tuna huu utaratibu ambao unaitwa maokoto wa kuokota wachezaji. Na wakaniomba ni utengenezee, mpaka ni utaratibu wao, sio wangu. Mimi ni kiongozi wao ambaye nawasilisha mawazo yao. Ni utengenezee utaratibu maalum huu mpango ili sasa wao wawe comfortable kuufanya Jumatano. Kwa cha kwanza walichoniomba ni utaratibu maalum. Nikamwambia haina shida. Mimi unapokuwa na wazo dogo kwa akili yangu nalifanya hilo wazo linakuwa kubwa zaidi. Kwa sisi kama viongozi tutakifanya sasa ili kudhibiti wachezaji wasitembee na zile hela kwenye, unaelewa, kwenye mashati.
Kwenye mabegi.
Kesho tutatambulisha rasmi kibegi cha maokoto. Hicho ni rasmi, tutakitambulisha kesho. Hicho kibegi kitakuwa kipo uwanjani. Mechi ikiisha, mimi nakuja na wasikiliza mashabiki, mnasemaje?
Nani?
Leo nani? Umeelewa bwana? Bwana wewe Kibwana, shika kibegi chako, nenda kachukue riziki yako. Bwana Jobu, kibegi chako kachukue riziki yako. Kwa hiyo akaniomba. La kwanza ni hilo. Kwa hiyo kesho tutatambulisha kibegi cha maokoto. Lakini la pili wakaniomba, hichi kibegi kinavyoanza kufanya kazi, tunaomba mchezaji wa kwanza, yani huyu hawataki kusubiri hata dakika 90. Huyu tu siku ya Jumatano si tumpe special kwa ajili yake, yani aone kwamba hata maka utaratibu leo umeanza unayo au tena kasahaulika.
Special kwa ajili yake.
Kwa hiyo akaomba na Aucho Jumatano ndio awe mtu wa kwanza, tumpe kile kibegi cha maokoto, apite aokote riziki kwa maana ya heshima na thamani ambayo wanayanga wamempatia. Kwa hiyo rasmi sasa bwana, Jumatano mechi dhidi ya Ken Gold, Mwenyezi Mungu amjalie kheri Daktari Aucho. Hii ni iwe amecheza au hajacheza, tutamkabidhi kibegi chake cha maokoto na atapita nacho majukwaani. Wanayanga wanataka wampe zawadi. Kwa hiyo baada ya mechi hiyo inayofuatia ni wanayanga wataenda utaratibu wao sasa.
Wataamua wao.
Lakini huyu amemchagua mapema kwamba tumalizane na Aucho kabisa kabla tujaenda huko mbele. Kwa hiyo Jumatano wanayanga, najua wote tunampenda Daktari Aucho, tunamkubali sana Khalid Aucho. Mimi ni shabiki yake mkubwa na wanayanga wanamkubali kwelikweli. Kwa hiyo tunapokata tiketi shilingi 10,000 mzunguko, 20,000 ya kuja uwanjani, tukumbuke pia kuweka okoto la daktari.
Aucho.
Kama ni 5,000, ni 10,000, ni laki, ni laki ngapi, tukumbuke kuja kumpa heshima yake daktari. Kwa hiyo kibegi cha maokoto Jumatano ni kwa ajili ya Daktari Khalid. Kwa hiyo sasa na yeye Aucho sasa akazungumza na wenzake. Kama ambavyo Aucho alikuwa anapambana kwenye Pacome Day, kapambana kwenye Max Day, kapambana kwenye Baka Day, akawaambie na wenzake hiyo siku yake ya kuzindua kibegi cha maokoto, siku iende vizuri, tupate matokeo mazuri, ili akiwa anapita apite akiwa na furaha, sio unapita kuchukua kibunda.
Wailinde heshima yake.
Sasa ukifungwa tena watu wanaondoka na kibunda vyao. Inabidi hapa watu wapambane, tushinde ili Aucho aweze kuchukua kibunda. Kwa hiyo bwana, Jumatano ni siku ya okoto la Aucho kwenye kibegi cha maokoto.
Aucho.
Bwana, shukrani sana.
Basi shukrani sana mwenyekiti.
Maliza.